Katika nchi yetu tumebahatika kuwa na miundombinu mingi ya usafirishaji.
Ndio.
Sasa kwa bidhaa ya mafuta, uondoshaji wake wa kwanza tunafanya kwa kupakia katika magari.
Ndio.
Lakini wa pili pia tuna miundombinu ya bomba la mafuta la Tazama.
Ndio.
Pia linasaidia kuondosha mafuta yale yanayopita kwenda nchi jirani. Licha ya kwamba nchi jirani nyingi pia zinahudumiwa pia kwa magari, hizi trucks, tankers. Uondoshaji wa mafuta pia unahusishwa pia upakiaji wa mafuta ambayo yanatumika nchini, ambao pia ndio msingi wa ukusanyaji wa kodi na mapato ya serikali.
Ndio.
Maboresho ambayo tumeyafanya yameangazia zaidi maboresho pia ambayo Mamlaka ya Mapato Tanzania ikiyafanya mara kwa mara pale inapohitajika ili kutoa huduma bora kwa wateja wetu. Na katika kufanya hivyo huwa tunajaribu kukaa kuangalia ni mambo yapi ambayo labda yanaonekana kama yanawakwamisha wateja, labda yanawapeleka na kuwarudisha nyuma wateja katika processes ambazo tunazisimamia. Mojawapo tukaona ni hili la uondoshaji wa mafuta katika maghala. Unajua sisi wateja wetu, wateja wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, sisi maafisa tunawatafakari kwa wivu mkubwa, kwa sababu wao ndio msingi wa mapato ya nchi. Kwa hiyo huwa tunajitahidi kuona tufanye chochote tunaweza kufanya, tuweze kuboresha huduma zetu, tuweze kuwa wabunifu ili tutakachokifanya kiwe na tija kwa wateja, lakini kiwapunguzie mzigo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.